Lakini kesho akitoka akienda sehemu nyingine, kwa sababu kule ni mgeni, lazima aonyeshe ule uimara wake wa awali, kwa sababu kwa mtu anakuwa na uhakika nitacheza, Itimana namjua, meneja namjua, afisa habari namjua, nitacheza. Lakini unapokwenda kwenye timu nyingine huna uhakika, pale umeenda sehemu mpya. Kwa hiyo wachezaji wote ambao sisi tuliwaacha sio kwamba hawakuwa na viwango, walikuwa na viwango bora, lakini tayari walishakaa muda mrefu KMC, wakaona kwamba wameshapazoea sana. Ndio maana unaweza ukaona kwamba wakati mwingine ni vitu vya kambi, wameperform, tumecheza. Msimu uliopita KMC tumemaliza nafasi ya ngapi? Tumemaliza nafasi ya 10. Sio nafasi nzuri kwetu, kwa sababu matarajio ilikuwa tunahitaji kumaliza katika nafasi 3 ama 4 za juu. Tumeshindwa sana 4, lakini matarajio na mategemeo, mipango ilikuwa nafasi 3 za juu. Sasa leo tunapokwenda kumaliza timu nafasi ya 10, ndio maana tukaona hapana, tuna haja ya kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chetu. Tutoe krimu hii na tulete krimu nyingine. Sio kwamba wale waliotoka hawakuwa vizuri, walikuwa vizuri, lakini tuliona kuna haja ya kufanya change kwamba hawa watoke na wengine waingie. Hawa tuwape nafasi ya kutafuta changamoto sehemu nyingine, na tuna imani wakienda kule watafanya vizuri. Na wale wengine pia tuwape nafasi ya kutafuta changamoto hapa KMC, tunajua kabisa kwamba watafanya vizuri. Na ndio kitu kilichokuwepo. Tumesajili wachezaji 14, mihimili mikuu miwili, miwili. Madefenders, magolikipa ni wapya. Madefenders ukitoa Dante, tuna Ibrahim Ame, yeye ni mpya. Ukitoa Dante na Sadala, ingawaje yeye position yake ni striker, lakini kwa sababu ni kijana ambaye anajituma na ni mzuri katika kucheza, anajua kwa nini anacheza mpira. Unajua kuna mchezaji anacheza lakini hajui kwa nini anacheza mpira. Lakini Sadala anajua na ni mchezaji ambaye anajua kwa nini anacheza mpira. Kwa hiyo kocha leo akiniambia utakuwa conductor wa daladala, anafanya. Leo akiniambia utaosha vyombo, nitafanya. Lakini kote huku sio kwamba hatofanya vizuri, atafanya vizuri, lakini position yake ni nini? Labda ni kufua, kufanya kitu kingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunajivunia KMC kuwa na type ya mchezaji sampuli ile ambaye anajua kabisa kwamba mimi ni mchezaji na umuhimu wa mchezaji. Ninapopangwa majukumu yangu natakiwa kuyatimiza kwa 100%.
Katika mechi tatu tumecheza, tulizungumzia mechi ya Yanga ambayo tuliona Yanga wenyewe wamepost ile mechi kwamba tumeshinda dhidi ya KMC. Ilikuwa ni mechi aina gani na mlipata kipimo sahihi kuelekea katika mzunguko wa tatu wa ligi kuu?
Kwa hiyo wao walipost wameshinda dhidi ya KMC.
Kwenye peji yao walipost kwamba tumeshinda goli 2-1 dhidi ya KMC, wakaweka na watu waliofunga pamoja na assist ambazo zilitolewa.
Kwa hiyo sasa lengo lao pale ilikuwa nini? Kwamba wanaongezewa pointi 3 za kule kwenye ligi ama? Mechi ilikuwa ni ya kirafiki na ilikuwa ni mechi bora sana kwa upande wetu. Sisi hatukuangalia matokeo. Sisi tulikuwa tunaangalia performance ya wachezaji. Vijana wetu walicheza vizuri. Wao kawaulizeni performance yenu ilikuwaje? Ilikuwaje? Walihema. Vijana wangu walikimbiza mpira, walihema. Sidhani kama kuna siku wataomba mechi nyingine ya kirafiki, kwa sababu wanajua ukiomba mechi ya kirafiki na KMC, KMC wanakujaga serious kucheza. Hawaji kupumzika, wanakuja serious kucheza. Na kweli tunawapongeza vijana wetu, walicheza vizuri sana. Pamoja na kwamba tulikuwa kwenye uwanja wao, lakini walicheza vizuri, walitengeneza nafasi. Lile pira VVIP, pira spana, pira kodi, pira mapato, walilionyesha haswa. Nadhani tuliwaachia salamu tosha, kwa maana kwamba nadhani ndani ya baada ya michezo mitano around au 6, mechi moja tunacheza nao. Kwa hiyo nadhani juzi walipata darasa na kuona kabisa kwamba yes, this is KMC. Yule dada anayeongeaga sana kuisifia timu yake haisifii bure, huwa anaisifia timu kwa sababu maalum ambayo waliiona. KMC sio timu mbaya. KMC ni timu haswa. Na ndio maana usajili wetu ambao tumefanya. Ushawahi kumsikia Itimana ametoka anasema atatoa mchezaji kwa mkopo? Umewahi kumuona Itimana amesema hajaridhishwa na viwango vya wachezaji? Umewahi kuona Itimana au benchi au kocha yoyote tu labda Amali nani anazungumza kwamba wachezaji tuliowasajili kuna 1 2 3? Ni kwa sababu tulisajili kwa kuzingatia matakwa ya kocha. Tulisajili wachezaji ambao sisi watakwenda kupeperusha bendera vizuri ya KMC.
Kwa hiyo sisi hatukusajili Changanyikeni, hatukusajili laini za simu, tulisajili VVIP. Kwa hiyo wale ndio VVIP haswa. Na kila mtu, so hao tu tulicheza nao mechi za kirafiki. Timu zote ambao tumecheza nao kuanzia at Solar 7 ya kule Djibouti, wamekuja wakasema KMC mna kila sababu hata ya kuchukua ubingwa kutokana na kikosi mlichokuwa nacho.
Kwa maana baada ya kuwapelekea unasema hiyo moto ama pira spana, pira mapato, ndio maana ikapelekea wao kuiposti matokeo yao.
Mimi nadhani wale waliposti ili kujifariji. Yaani walijifariji, lakini wangeposti hata position za takwimu zile. Nani walimiliki mpira? Wangetupostia na ile.
Licha kuwa na timu na professional wengi ambao watu wanaamini kwamba wao ni wazuri kwenye kuprocess mpira, kwenye kutengeneza mashambulizi, lakini walipokutana na KMC walizidiwa. Maana kuna watu hawawezi kuamini wakina Aziz Ki, wakina Morrison wazidiwa na timu ya KMC.
Wana wachezaji wazuri. Tena wana wachezaji haswa wa viwango vyao. Lakini uzuri wa wachezaji na viwango ni kwa mashabiki wao. Ila KMC tuna wachezaji haswa ambao wana uwezo wa kucompete na mchezaji wa daraja lolote. Ndio maana hawa tunawaita daraja kubwa la VVIP. Kama umepanda ndege, kuna economy, kuna nini, kuna sasa lile daraja la juu ndo wachezaji wa KMC. Kwa hiyo wana uwezo wa kucompete na mtu yoyote, na ndio maana hawawezi wakazungumza KMC walicheza kwa namna gani. Wao wameposti tu matokeo, waseme sisi hatukuangalia zaidi matokeo, sisi tulikuwa tunakitafuta, tumefanya mazoezi, kile ambacho kocha alikuwa anaelekeza tumeenda kufanya nini, ndo KMC ambacho tunakihitaji. Na ile mechi kwetu ilikuwa ni muhimu kwa sababu mechi inayofuata tunakwenda kucheza na Simba tarehe 7 ya mwezi wa 9, Jumatano inayokuja tunakwenda kucheza. Kwa hiyo sisi ile mechi kwetu ilikuwa ni muhimu sana. Ndio maana tulikuwa hatuangalii kuhusu matokeo. Tulikuwa tunaangalia namna gani wachezaji wetu wanamiliki mpira, namna gani wachezaji wetu wanafika golini, namna gani wachezaji wetu wanatengeneza nafasi, ni kwa namna gani wachezaji wetu morali ya mechi ikoje. Ndio kitu kubwa ambacho sisi tulikuwa tunakiangalia. Kwa hiyo mambo ya matokeo tuyaache pembeni, tulichokuwa tunakiangalia uchezaji wetu ukoje, ili mechi inayokuja tunapata taswira halisi ya kusema kwamba mchezo ule unaokuja tutakwenda kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 muhimu.